Asante, mimi naitwa Milton Joseph Nyerere kama alivyonitambulisha mdogo wangu Manyerere. Na labda nimuongelee Rose kwa kifupi sana kwenye hiyo historia yake. Rose alisoma Korogwe Girls, nikianzia hapo kwa maana ya level. Na alifanya CBG, baadaye akaenda akasoma Muhimbili kwa muda mfupi, akaamua kwenda Mzumbe kusoma accounts. Sasa hiyo ni historia yake fupi. Baada ya kusoma kule, na kule ndio ambako alivyosoma Nyerere, alikuwa ndio mwanafunzi one of the best students katika hiyo darasa lake. Lakini baada ya pale akawa mwalimu IFM kwa muda mrefu kabla hajaingia kwenye siasa. Baadaye aliingia kwenye siasa na akaacha, akawa anafanya shughuli zake yeye mwenyewe. Kwa hiyo kwa sisi ambao tumekuwa naye, maanake unajua tatizo sio tatizo, uzuri wa familia ya Nyerere ni vigumu sana kumtenganisha mtoto wa Joseph, wa Julius, wa nani. Sisi wote wa Wanzagi, sisi wote tumekuwa pamoja na wote tumekuwa katika nyumba hii. Kwa hiyo ndio maana sisi hatuna ile binamu. Mimi huyu namsema mdogo wangu, lakini huyu ni mtoto wa babangu mdogo, lakini hatuitani binamu kwa sababu wote tulikuwa pamoja. Kwa hiyo Rose, kuna majina mengine ambayo tulikuwa tunaitana ya utani, siwezi kuyasema hapa kwa sababu ni press, lakini kama anavyosema mdogo wangu alikuwa ni mtu ana upendo sana sana. Na kuna baadhi yetu sijui tutafanya nini kumpata mtu kama yule kwenye familia, ni ngumu sana. Na pia alikuwa ni mtu laid back, sio mtu ambaye alikuwa ni wa kuonekana yuko wapi, hakuwa mtu wa namna hiyo.
Na pengine ameacha watoto wangapi?
Rose ana watoto watano. Wa kike wanne na wa kiume mmoja.
Wanne.
Na kwa upande wa mume?
Mume wake bahati mbaya naye alishafariki miaka mingi iliyopita.
Na ni mtoto wa saba.
Ni mtoto wa saba, Nyakasero, kizana yake tunaita Nyakasero.
Nyakasero.
Na alikuwa anapenda sana kuitwa hiyo Nyakasero.
Nyakasero.
Mtoto wa saba kizana yake anaitwa Nyakasero.
Poleni sana.